One scene unalipwa shilingi ngapi?
Kwenye
Like when you play like a series, like the first scene, let's say,
series wanatulipa vizuri sana sana sana
the whole season. Just heard.
sana.
Vizuri, like how much?
Inategemea na wewe wasini watakazokupangia na wanavyokuona hivyo.
Scene mbili unakuwa ni kiasi gani?
Kwa mimi kiukweli ile sasa hivi ni biashara yangu, kwa hiyo
You can name the price.
siwezi kuwekea ile limits kabisa kwamba nianzie hivi, lakini hiyo inakuwa ni biashara kabisa.
Kwenye Pazia umelipwa shilingi ngapi?
Kiukweli wamenilipa hela nyingi
Like how much?
kwa season. Kwa season nimelipwa nini? Siwezi kutaja, sio vizuri, ni biashara.
Why? Why? No. DJ Kidlax, umeona tatizo la wasanii wa Bongo? In America, mtu anasema nimelipwa kiasi hiki kucheza movie hii. Budget imeenda kiasi hiki. Kwa nini nyinyi mnakuwa siwezi kutaja, siwezi kutaja?
Sasa unajua inakuwa hivi.
How are you going to be on Forbes if you're not naming the numbers?
Unajua inakuwa vipi kwamba so kila kitu unachokifanya utaje bei unaofanya.
Ndio maana I'm saying this is the interview.
Kwa hiyo
Just one thing on Pazia series, season moja umelipwa shilingi ngapi?
kwa Pazia wamenilipa vizuri, yani vizuri.
Like how much? Because when you go online, ukaangalia, let's say the Money Heist mpya, La Casa de Papel, wanaandika kila mtu kiasi alicholipwa and the whole budget of the movie or the series. Why is it so hard for you guys to say season movie, I mean series fulani nimelipwa kiasi hiki?
Kwa sababu tunacheza kwa season, mi kwa season wanalipa milioni 2.
So kwa nini ulikuwa unashindwa kusema?
Ila sipendagi tu kutaja.
How much is your budget? Kwa sababu pia hiyo yenyewe naiona ndogo kwako. Ngoja nitakwambia kwa nini.
Kwa sababu mi sini zangu ya
Subiri kwanza. Ulivyo nywele tuanze hapo. Shilingi ngapi hizo nywele kwanza?
milioni 1.
Sasa cause yani naziona like you have like the real human hair. Miwani shilingi ngapi?
Milioni 2.
Miwani sio milioni 2, that's a lie.
Milioni 2.
That no, not really.
Serious, nimechukua.
Let me see.
Oh no, sorry. Nikajua nimevaa ile nyingine.
Embe hiyo nyingine tuione hiyo ya milioni 2 ya miwani jamani. Maana watu wa Instagram wana
Sorry, nimechanganya, nikajua ni ile ambayo ina vi diamond huku pembeni.
Also you have a diamond, like a shade with a diamond on.
Sorry, yes. Yes, nilichukua. Yeah.
Damn girl. Ulinunua wapi for 2 million?
Nilichukua Kinshasa, nilichukua kwa dola.
Okay, 2 million just for the miwani.
Yes. Yaani kwa hela ya Tanzania milioni 2 ambayo nilinunua ni dola, ilikuwa dola 1,000.
Dola 1,000 ulinunua huko?
Yes.
Ulienda uliagiza online?
Nilikuwa kule nilienda kutembea.
All right.
Yeah.
With the price that you're telling me, one season to have like actually one season kulipwa milioni 2, nywele zako tu milioni 2. Apart from that, what else are you doing to get the money to buy miwani? Do you have like a rich boyfriend or you have a business that una income nyingine nje ya uigizaji?
Yes, na kazi zingine.
Kazi ipi unafanya?
Cha kwanza kabisa, unajua watu wengi wanaulizaga, "We Caren, mbona kwenye Insta yako hatujawahi kuona ukiposti biashara yako yoyote?" Yaani wengi, na ndio swali wanaloulizaga sana. Na wanaanza kuongea maneno ya ajabu, oh, sijui nini.
Ndio nilikuwa nataka kuelekea kwenye maneno ya ajabu.
Lakini cha kwanza mimi kabla hata naanza hizo sijui video sijui nini, mama yangu mimi ni mkulima sana.
Okay.
Yeah, yupo Manyara. Kwa hiyo alinishauri sana kwa sababu yeye amebase kwenye mambo ya kulima. Kwa hiyo akaniambia hela unaopata kwa nini usinunue mashamba? Kwa hiyo mimi kiukweli nimenunua mashamba Singida, nalima alizeti, kwa hiyo nakuwa nakamua mafuta. Yes.
Ah, wewe ni mtu wa Singida? Wa Manyara.
Mimi Burundi.
Ndio huko Manyara.
Yeah.
Okay. So kwa biashara yako kwa mwezi how much do you get? Hiyo ya kukamua mafuta.
Inanilipa kwa sababu unajua inaenda kwa msimu. Inaenda kwa msimu kwa sababu lazima utalima, utavuna, ukimaliza hapo ndo utakuja utapeleka mashineni. Ina maana inalipa yani kwamba yes, yes nalipa na anayesimamia ni mama yangu.
It's a whole process. Na huko kote unawalipa. Nice, very nice.
Yes.
Nguo uliovaa shilingi ngapi? Sema ukweli usidanganye.
50,000 tu nimechukua
Wapi?
kwa Franco.
Okay.
Yes.
Kakupiga.
Hajanipiga.
Hizo nguo zinauzwa 35,000 RJ Fashions.
Hajanipia kwa sababu ananiagizaga.
Kakupiga mbele kupe change usi tukanunua ice cream.
Lovey Dovey.